Kama mwanangu.
Bi mkubwa nakutia heshima sasa hivi. Nakutia heshima sasa hivi mzee.
Mpige wewe.
Ninavyovipitia mimi ukweli, mchawi naambiwa mimi ukweli, mgumba naambiwa mimi ukweli, mama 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 ukweli.
Ingia ndani wewe. Mama nenda nyumbani. Ingia ndani wewe tunyangisi.
Eti katani wake wewe.
Mkubwa.
Mtoto.
Nenda huko mkapigane. Sitoki. Sitoki.
Sikiliza wewe.
Sasa nyie mbwa, nyie wachawi wakubwa na kwenda. Mtarudi na mjumbe.
Wewe na familia yako.
Wanga wakubwa hao. Wachawi hao.
Wewe unajua uchawi? Wewe uchawi unaujua wewe?
Mnamchukulia hela
Angalia kwanza miguu yake. Mitego ilivyomsimama. Baba ni ala ugali. Wewe koma.
Ondoka.
Toka na wewe kule.
Hapa hakuna hela mwanangu na haitoki na huyu anaondoka kama anategemea hiyo. Mwanangu anatoa hela una
Wewe mjomba usisikie unang'ang'ania kitu. Mgumba anang'ang'ania nyumba sio yako.
Ndani wewe
Mlima.
Nasema hivi, kwa kitendo alichonizalilisha mamako kuniambia mimi mchawi. Sasa nampa adhabu, kesho asubuhi akiamka asifanye kazi yoyote, afanye kazi.
Matatizo yameumbiwa kwa kila mtu, usijifanye we peke yako ndiyo mkamilifu. Visa vingi unavyonifanya sisemi, mambo mengi mnanizungumzia sisemi, mdomo na nyamaza kimya. Lo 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 lo.
Baba, mama, vipi, kuna tatizo? Kwani shida nini? Eti baba.
Wewe usipate kukwambia wewe mwenyewe unanikwa alivyonizalilisha mimi mbele ya watu. Kuna mimi mchawi, kuna mimi mwanga. Hivi mimi ningekuwa mchawi mwanangu wewe ningekuzaa. Kwa nini nisingekula nyama mpaka dada mimi mchawi ananizalilisha mbele ya watu kwa sababu gani?
Nisikilize mwanangu.
Baba, hapana.
Nisikilize mwanangu. Nisikilize vizuri mwanangu. Kwa jana hapa ukweli. Umechelewa kurudi kazini. Ndio kwanza leo unarudi leo.
Ndio.
Hatujakuona kabisa jana. Sasa sijui kama ulipanga hiyo hivyo au vipi, hatukukuona mwanangu.
Hapana baba, nilipeka gari ya watu.
Ndio maana nimeshindwa kurudi.
Sasa kilichotokea hapa jana mwanangu, sisi hapa tumewekwa uchi wa nyama. Mamako ndo kaambiwa yeye mwanga, mkeo na mama yake. Mimi nimedhalilishwa, sikubakishwa. Nimeambiwa mimi ndo ndocha, mimi namsikiliza huyu huyu mwanga ananipeleka peleka basi, yani hakunibakisha mwanangu. Hiyo ilipokuwa huko ninapokuambia hapa tume aibu tupo unavyotuona, hatukulala, tumekaa hapa kutwa nzima kama wanyonge. Akiwa
Yaani mke wangu pamoja na mamkwe.
hivyo.
Hapana baba, baba hapana, usilie. Umesikia? Naomba wazazi wangu niachie mimi hili swala, nitalimaliza. Naomba mnivumilie kwa hili.
Tumedhalilishwa mwanangu.
Anaondoka.
Ataondoka.
Mbinu hii anaondoka mwanamke hapa. Tumeshindwa hii data hii. Hapa anaondoka.
Hivi huwa napokuwaga sipo nyumbani ndo anatokeaga haya?
Mume wangu, hivi mimi naweza nikaongea maneno kama hayo kweli?
Unasema sio kweli wakati nimekuta wazazi wangu analia?
Ina maana hata wewe pia uniamini?
Ukweli, ninavyovipitia mimi, ukweli, mchawi naambiwa mimi, ukweli, mgumba naambiwa mimi, ukweli, mama mama, ukweli, ninavyovipitia mimi, ukweni. Ah, oh la la la.
Da, bwana. Mimi bwana, haya mambo yamenichanganya sana kwa kweli, nashindwa kuelewa. Hebu kwanza nielezee kwanza ilikuwa kuwaje?
Unajua blaza, mwanangu Dee yule. Sio mwanangu kiivo, sina matani naye kabisa. Nimekutana naye njiani, anaambia tio si bibi yake na mama yake mdogo ambaye mimi ndo shemeji yangu mke wako. Wameenda kwa mganga. Mganga akamwambia kwamba bibi mkubwa mchawi. Na mimi sasa sijafikiria, nikaja nikamwambia blaza, bwana blaza, nimesikia 1 2 3. Blaza sio kaanza kuwaka, kamuita Fazabi mkubwa, timbwili limetokea hapa uwanjani. Nusu uwani hapo bila mimi nimeumia kote hapa kwa ajili ya kumtetea shemeji.
Kwa hiyo ina maana mambo yalikuwa serious namna hiyo?
Yaani serious. Yaani blaza, ingekuwa akili yangu mimi, walai mimi ningeama na mke wangu. Maana shemeji anateseka, wewe hujui blaza, najua mimi ambaye nashinda naye ila akwambie.
Mambo sio yanakuwaje rafiki yangu, yani mara si mkubwa mchawi, mara yani nashindwa hata kuchukua maamuzi yote yale. Okay, nashukuru mdogo wangu bwana. Sasa na mazingira fulani ile ambayo uliniomba siku ile.
Ndio. Ndio.
Basi zuia hiyo.
Hapo umecheza blaza, mimi sikupingi.
Au sio?
Na shemeji yani hapa atakuwa na amani kwa kuwa mimi nipo. Atamgusa yote, yani mzee nitampiga hata kibomba ni.
Ah, wewe bwana acha mambo.
Ah, mimi sipendi ujinga ujinga.
Utakosa lazi, utakosa lazi bwana.
Baridi, mimi sipendi ujinga ujinga.
Mdogo wangu.
Fresh blaza. Na shemeji atakuwa na amani safi kabisa. Ampigi mtu hapa.
Mwenzenu sina bahati.
Sielewi, sielewi, mambo bado.
Ataondoka. Anapiga simu. Ndimu. Kubwa kuliko hiyo.
He, shoga yangu. Bora hata umerudi maana nilikuwa na wasiwasi. Yaani nilikuwa nawaza. Ehe, vipi mwenzangu? Huko umeenda kubutuliwa au sielewi. Karibu.
Tulie kwanza mama mdogo, naomba kwanza tukae nikwambie vizuri. Tulie kwanza mama mdogo, nikwambie kilichonikuta huko nakijua mimi mwenyewe. Yaani bwana tulivyoelewana tofauti na nilivyofika. Yaani kanipa shilingi 5,000 tu.
5,000?
Ndio.
Changamka. Chukua chako mapema. Chukua sasa mpa yako mapema, weka mfukoni ndo mambo mengine yaendelee. 5,000 sasa na mkopo.
Ndio kanipa shilingi 5,000 tu. Na 5,000 yenyewe ndio hii hapa mama mdogo. Siku nyingine nitafanya hivyo maana tofauti na makubaliano yetu tulioelewana. Mimi mwenyewe sijategemea alichonifanyia kweli. Sisi sijui tutakula nini leo hii 5,000 mama mdogo. Hata sielewi mtoto wa watu mimi. Hii hapa.
5,000 hata kwa chicha tununui chipsi.
Ila mama mdogo mimi ngoja nikapumzike. Maana nimechoka hatari. Pamoja na kuchoshwa kote kupo shilingi 5,000. Mimi naomba nikapumzike. Naomba nikapumzike kwanza.
Aya, kapumzike, tutaongea baadaye.
Ah, shoga yangu ngoja mimi nikapumzike.
5,000. Binti za sasa hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa sipewi 5,000 enzi za ujana wangu mimi. 5,000. Ai, tutafanyaje tena?
Nilichokuitia hapa shoga yangu, nataka nikupe kazi. Kazi nitaka kukupa, uende kwa yule mamake mgumba ukanitekee mchanga. Lakini ninakwambia ala ala, chonde chonde, asikuone hata mtu. Akikuona mtu, mimi nimeumbuka. Tena nimeumbuka kweli kweli. Umenielewa? Kuwa makini na kichwa chako. Upo? Ehe. Sasa nenda kaniletee.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Haya.
Sielewi, sielewi, mambo bado. Ukweli, ay, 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 ay. Ukweli, ah, la, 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 la. Ah, ma, ma, ma. Ah, la, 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 la. Ukweli. Mama, mama, mama. Ukweli. Ninavyovipitia mimi. Ukweli. Mchawi naambiwa mimi. Ukweli. Mgumba naambiwa mimi. Ukweli.
Hii ni nini?
Toba! Hey, mume wangu. Nini tena iko jamani, umekitoa wapi?
Unashangaa nini? Humu ndani tunaishi watu wangapi? Tunaishi watu wawili mimi na wewe. Inakuwaje mambo haya yanaingia ndani kwangu?
Mume wangu, mimi mwenyewe ndo nashangaa. Mambo gani haya? Si uchawi huu jamani. Imefikaje ndani mwangu ili dude?
Kwa hiyo ina maana kuwa hiki ndio ambacho kilisababisha wewe na mama kwenda kwa mganga ili mradi mniroge, si ndio?